Allah.
Au kibuyu kimeshaanza kuisha nguvu saizi. Leo nimeatidi ndani. Ngoja tuone, jaribu ya mwisho. Ina maana unaniona?
Sasa sikiliza. Kukuona na kuona, na hapa ndo panaitwa kuingia utaingia ila kutoka ndo sahau. Yaani binti mdogo unaanza kujimilikisha masuala ya kishirikina. Yaani sababu tu mmeona sisi ndani nina kagodoro ka inchi 5 kwa 6 kanaumiza roho. Ndani na kastuli ka plastiki ka 16,000 tu pale dukani kanaumiza roho. Bado unataka tena mje mnitoe roho. Yaani jinsi gani mlivyokuwa na karoho, mchawi wewe. Wenzako wanafanya mabiashara huko. Wenzako wanajimua asubuhi wanaenda kwenye masokoni huku wanalangoma mboga wanauza. Mimi asubuhi asubuhi tunakuja kuanga. Sasa sikiliza. Hapa ulipoingia hapa ingiliki. Na kiufupi tu sababu umeutaka wewe mwenyewe. Na mimi siwezi nikaweka kona kona. Njoo tufanye vitu ambavyo wewe umevifuata. Hivi huoni aibu wewe? Haya, paa tuone. Ah, Luka sasa, usiniangalie domo kacha ajabu anamwangalia nani? Luka. Njoo.
Mm?
Njoo.
Eh?
Nimesema hivi, njoo. Njoo. Amatakiwa tu ulale tu hapa kwa maana utakulia. Yaani hivyo ambavyo wewe unalia. Sasa sikiliza. Oya, oya. Ni mwenyewe muunyu juu. Yaani kama uchawi umesharuka sana. Usimchukulie mayai kama unamtaka wewe.
Melina. Hebu njoo. Melina binti yangu, naona ndo kurudi huko.
Ndiyo baba, si unajua kazi zetu hizi. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Naona ndo umenikuta ninafua. Sasa hapa kama umpata chochote kitu, ufanye kunipa mwanangu ili nikanunue hata sabuni. Hamna sabuni hapa. Hivi hapo nimefurahi kweli mwanangu. Nilikuwa naona kuchelewa kufika huko. Nipate sabuni tufue mwanangu, maisha yaende. Najua mwanangu una baya. Uweze kurudi hivi hivi. Maokoto.
Baba na kunoga hela. Haya, mimi hapa nina 7,000 tu haka. Chukua 5,000, mimi baki na 2,000. Hapa chai na chakula cha mchana.
Baridi sana.
Kumbe aka kabinti ni kachawi. We. Katika jina la Yesu. Sija kama amenipiga changalavanjo. Ah. Kameshachukua. Sasa mbita. Kashayeyuka. Amfuata.
Sikiliza mwanangu, mambo haya inabidi utulivu. Wa bwana unaowatafuta hao, tafutaga wanaume wenye kueleweka. Siku hizi mjini hapa wengi wanajifanya wana hela. Unanitafuta kijana amevaa vizuri, eh? Anapiga na katai, ndio unakwenda kule mwanangu, unajibebisha bebisha, mwanangu, tunapata hela. Sasa ali mwanangu, mpaka jioni itafika kweli. Lakini sio mbaya mwanangu, usikate tamaa, tutavumilia. Mimi nitajigawagawa na sabuni nitapata hapa hapa, hamna shida mwanangu.
Haya baba, mimi hela yangu ndio hiyo, mimi naenda.
Sasa hem, rudi kidogo.
Ah, baba, yaani unataka na ka 2000 kangu haka?
Ufanye kurudi. Lengo hilo ni kuuliza mwenzako yuko wapi, na yeye mpaka saizi hapa nanisubiria nipate maokoto haya. Wewe umetoa, sina deni.
Mimi sijui. Yeye nilimwacha hapa, mimi nikaanza kutoka. Kwa hiyo msubiria, anaweza akarudi.
Unaweza ukaenda mama. Mama huyu jinsi alivyo, mama huyu kwa mjini hapa tunaishi, maana ukiangalia hiki akifanya kutembea kule mbele na kwambia hai hai, tunaishi hapa hatuhami. Mtaji ule mtaji ule.
Asee, hao wachawi kumbe wanajua. Yaani wachawi watamu namna hii. Hata kama wanaloga, mniloge tu nife. Kwa haya mahaba. Ahe. Dada mchawi. Wewe inaua. Yaani haina haja ya wewe kuondoka humu ndani tena. Nishavutiwa na wewe. Yaani vuluvulu la humu ndani. He. Bahati zetu shatajianguka. Dada mchawi. Dada mchawi.
Niache bwana.
Ehe. Havujuvuju. Eh. Sasa sikiliza. Najua unafoka sababu unaona baridi. Na mimi nina ka surprise. Sababu umeniwezesha kifurushi cha Mixx by Yas. Na mimi bora nikakuwezeshe. Sawa eh? Naenda kukununulia gauni. Najua unaona baridi. Na huu mwezi wa sita. Haina haja kulia. Haina haja kulia. Sababu umefika kwenye utawala wa Sancha World Entertainment chumbani. Sawa eh? Na mimi mtu ambaye uliofika kuniwangia hujakosea. Endelea hivyo hivyo. Yaani endelea kuwa na moyo huo huo wa kuniwangia mimi. Unanipa kitu ambacho nakipenda. Najua unaona baridi. Ngoja nikakununulie gauni. Avujuvuju. Gogo gaga. Gagula gagula. Eh. Ehe, usiangalie hivyo toto. Avujuvuju na hayo masinzi. Unanikosha. Safi. Huu ndio utawala wa mapenzi bwana. Hivi kwa nini usipakage
kelele bwana?
Sasa Naenda kukuchukulia gauni na kupiga ndoa ya mkeka. Siwezi nikakuacha utoke hivi hivi wakati ufiko niwangia. Ungeniua mambo ningepata wapi? Hapa hatoki mtu mpaka mabunduki mapacha huku na huku. Huku wa kike na sijui atakuwa kachawi hivyo hivyo, afu mililai itajulikana huko huko. Huyu wa kiume atakuwa anaiga tabia za mimi. Wachawi kichanganya safi. Usiniangalie kwa sura sababu sikukuita. Habujubuju hagugugaga gagula gagula. Na ulivyo wewe nakujua kabisa, hata hii simu unaweza kupiga ndugu zako wewe. Hapa apigiwi mtu mpaka nikupige ndoa ya mkeka. Habujubuju na kungua natoka naye najua utatoka mlangoni. Kama unaweza ruka, pita hapo kwenye waya wa dirisha. Wewe si mchawi. Na kupiga ndoa ya mkeka. Fundi lai kachawi kamchanganya kenyewe yako.
Hivi kwa nini dawa zangu hazifanyi kazi huku ndani? Na huwa anashindwa kupotea. Sio jambo la kawaida hivi. Hebu nijaribu tena. Natokaje hapa? Na ndugu zangu watajuaje kuwa nimenasa kwenye hii nyumba? Ee Mungu nisaidie. Mimi nimeshindwa. Umebaki wewe. Ila uchawi hauna faida. Ungekuwa una faida si ungenitoa mimi hapa. Ndoa ya mkeka ndo ile naiona. Ngoja nisubirie ndoa ya mkeka.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona kibegi cha kike? Ndio kuniambia ushaanza kufanya biashara ya kuuza vibegi?
Sio kwamba mimi nafanya biashara ya vibegi. Hapana. Hiki kibegi sio kibegi tu, bali kina
Nguo.
Na najua utashangaa kwa nini mimi wa kiume natembea na vibegi vya kike.
Ndio, watu wanaweza kujua dada poa huko mtaani.
Haya maneno yako yatakuponza na wewe. Sasa sikiliza. Hichi kibegi nimetoka dukani kukinunua. Kuna mdada akafika pale nyumbani asubuhi pe. Kanaweza kunikatika viuno, kana wanga, na nilivyoona kanafika kuwanga kana nguo moja na hii baridi ya saizi ya mwezi wa sita, nikaona sio poa.
Ni mchawi.
Ni mchawi ndio.
Kaka, si wale wanayayuka yayu.
Hao hao. Kama ulikuwepo hivyo. Hao hao. Ila hapa wale wana viuno. Baba wale wanaenenga. Wanayamimina. Yaani mpaka sasa hivi Rebeka kuna nini? Na maana biashara imekuwa nzuri na ndani mpaka mwanangu mpaka leo siku ya tatu. Hapa itakuwa kuna hela. Kima cha chini mwanangu hapa amekuja hapa. Chuo chini ya 50. Kwa sababu sio bure kuchelewa huko au wateja. Hawezi kuchelewa bila wateja huko.
Nategemea mwanangu, na yule ndo cheupe misi, ila anachelewa sana. Mwenzake yule amerudi, karudi kidogo na kiasi kidogo, lakini bora hawa anarudi rudi, kwa sababu hapa mjini bila hii hamna kitu. Sasa anakaa sana, lakini sio mbaya, najua hata kama nikikajikopa pale dukani, akifika mwanangu akija na 50, naanza kulipa madeni, naye baki hiyo mwenzako, natulia zangu, hamna shida, navumilia.
Hivi vinguo ndo saizi hapo unavyoniona nimekibeba hivi navipeleka. Yaani kiufupi saizi hapa naenda kuoa. Baba anapata jiko.
Jiko.
Baba mimi anapata jiko.
Twende.
Naam.
Ndio vitu vyangu hivyo ninavyovipendaga. Twende. Twende.
Yaani na wewe unamtaka mchawi?
Eh, twende.
Oya. Nakuheshimu.
Basi kaka twende.
Eh, oh baba, nimekwambia huko. Akuku. We, yani huko. Ovyo.
Msalimie.
Nani?
Mchawi.
Akuhusu. Shobo tu. Tamaa tamaa.
Ah, baba.
Niambie binti yangu.
Naona umekuwa mtu wa pilika pilika.
Wanaume ndio unakaa hivi. Sio unakaa pia shangaa shangaa. Niambie mama.
Mimi ndo natoka hivi. Kuna mtu nimelipata huko naenda kulipiga. Na sitarudi leo. Narudi asubuhi.
Haya mama, hamna shida. Jitahidi mama. Maisha ndo hayo. Wewe ukiwakamata hata watatu wanne mama, vuruga. Mimi ninachotaka hapa maokoto. Nenda mama, bye eh. Fanya hivyo mama. Mimi naendelea na shughuli hapa, ninategemea. Uone kurudi hivi mama, wewe ulivyo hivi. Ah, mbona tunaishi?
Haya baba, uishi vituko mimi naenda.
Nenda mama, safari njema.
Yaani jijini hapa mimi nafanya kazi ya usafi tu, wanangu wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi.
Hii. Walikuwa na nyungu kutoka eh? Hapa toki mtu. Eh. Toto cheupe. Usilie. Haina haja ya kulia. Sawa? Yaani wachawi kama nyinyi mimi tunawapendaga. Mnaweza kuvumilia. Na najua walikuwa wanajaribu kutoka. Mashallah. Uliona? Huwezi kutoka mpaka nihakikishe ndani humu tumetengeneza familia hizi tatu.
Nitakwenda nyumbani.
Mtakwenda nyumbani? Hadi mimi nitakabaki hapa hapa. Yaani nitakubandika bonge la bao. Sikukwambia uje. Umefika kwenye utawala wako. Sawa? Unajua hii? Hii inaitwa lipstick. Unajipaka umu. Sio hayo mamikaa. Marangi meusi.
Zuka. Nani? Mimi. Zero.
Ah, karibu mwana.
Asante, nakuona.
Karibu sana. Ngoja nikuchukue. Wanakaa au?
Ah, mimi nikae wapi?
Jua wewe njaa Mission Town. Vipi ndugu yangu?
Pagumu.
Pagumu? Pagumu kivipi sasa?
Sijani kamleta demu getoni mwanangu.
Kumbe yule demu ni mchawi.
Mchawi? Wewe ulijuaje kama huyo demu ni mchawi?
Yaani kiufupi jana ilikuwa hivi. Yule demu nilikuja naye geto vizuri ya. Nimeamka asubuhi, nimekutana na kiti. Na yeye mwenyewe simuoni na mlango nilikuwa nimefunga. Sijui amepitia wapi.
Unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Kwanza yule demu yupoje?
Watoto wa mzee Chapongo. Si mweupe yule? Kale kanenene fulani. Si unakajua ka?
Yupo ndani. Mmezoea kuanga kwa wanaume. Sasa lao ndio umewanga kwa ligumegume. Na kwa suluhu kweli kweli. Uma. Sikiliza. Shika gauni kavae. Nitakutia bonge la mbao. Shika gauni kavae. Unafaka nika kama mganga fua kike. Kuloga tu kuoga. Mtu mweupe unanuka ngwapa kafuti maziwa ya ng'ombe. Haya, nenda kavae. Choo kile kule. Nimekwambia choo kile. Japokuwa ndo mabunduki ndo una, ila nakupenda hivyo hivyo.
Unasemaje? Baba akaondoka na 7,000 yangu leo. Kama vipi nipe 7,000 yangu mimi nitembee.
Sasa umeshasema demu mwenyewe mchawi. So unadai 7,000? Kama vipi tukapige mtungi. Mwenyewe kudate na choice hizi sitaki. Sawa?
Au si? Tuchome ndite basi.
Nyie vipi kwani?
Unaijua hii sura?
Zuga, unataka unifanyie nini?
Sasa leo utatoa 7,000 yangu.
Kaka vipi?
Ah, tamu yako sasa hivi shika shika.
Karibu tu shehe.
Haya, bila shaka.
Karibu sana shehe.
Bila wasiwasi.
Bwana, binti niliyokuambia sasa. Binti mwendo huyu. Kwa hiyo hapa tunapiga ndoa ya mkeka. Huyu baba binti mchawi.
Baba.
Baba, umeona chombo hicho? Hapa mna kulembesha. Sijataka kuita watu wengi kwa sababu chakula kile nimeandaa kidogo.
Baba sasa hapo
chombo. Na ndio maana wanasema ndoa ya Waislamu hata kama watu sita. Na mimi nikaona sio jambo jema. Nikute shehe, mke wangu hapa na mimi mwenyewe. Kwa hiyo baba tunapiga ndoa ya mkeka. Chombo
kidogo, tumbo limefanya chururu, naoma ile kimbiza mwenge kidogo kuharisha, wenyewe wanasema. Mtanisamee kidogo sasa baba. Nitaongea na Sheikh Juma atakuja kumaliza. Nisamee kwa hilo baba.
Shehe, what's problem bro?
Samahani kidogo baba.
Kwa hiyo kumbe wewe kachawi mpaka unafukuzisha mpaka mashehe. Mpaka shehe nakuogopa. Sasa nakwambiaje, watakuogopa mashehe, lakini mimi nahakikisha mpaka jambo langu litimie na kupiga mimba. Kama shehe hataki kupiga ndoa ya mkeka, basi hiyo ndoa atafunga yeye, ila mimi nakupiga mimba. Haina haja kulia. Amka. Wewe si mchawi? Tunacheza ile ya wewe. Panda kitandani. Panda kitandani. Shehe amegoma kupiga ndoa ya mkeka, sasa mimi nakupiga mimba.
Oya. Asubiri nini huyu?
Si atoke tu hapo.
Oya, hebu toka kwanza. Toka. Sasa hataki mazoea na wachawi, toka.
Umetuweza kuiba 7,000 eh?
Uchawi tutoka.
Muone kwa. Kila mwanangu wewe una show nguvu.
Ah, wewe sasa unadhani nakuzidi wewe?
Wewe nakuona mwepesi chali cha.
Umemkamia mtoto wa watu mwanangu.
Wachawi kama ndoto wako mesha hivyo mambo.
Ah, Mtamu.
ndio unapopenda.
Ah, na wewe toka.
Allah. Allah kidogo.
Kwa mwanaume?
Eh. Nakujua kijana wa ovyo huyo.
Kimbaki kingine. Nifungie na mlango. Kibaki chumba kimoja, lala uone.
Eh.
Mm.
Mm.
Vipi tena mama? Leo kuna hela kweli hapa leo?
Sasa mbona leo sikuelewi, wauni au yale yale?
Baba, kuanzia leo mimi biashara sitaki tena.
Sasa bila hivyo tutakula nini? Maisha yenyewe unayajua babako, sina hata kazi maskini ya Mungu. Serikalini huko nimenyimwa kazi mpaka ya ugambo. Sasa ukiacha wewe na mwenzio tunakula nini mwanangu? Jitahidi upone, hata panado zipo, dawa tatu kunywa, walau hata siku mbili mimi nakupa mama, tutavumilia hata uji tutakunywa. Upone mama, uendelee shule. Mimi nimekosa kazi, sikutoka kusoma huko. Tumfanya kutoka kijijini huko kufika tu hapa kuanza kuishi, hela hata ya pango hatuna. Mama, mimi naomba hata dawa nitakwenda kununua. Siku tatu najua unakaa safi.
Baba, nimesema kazi sitaki tena.
Ambaye amemkuta huyo. Alhamdulillah. Ambilaika yale basi kabisa tena. Mpaka anatembea. Ah. Jamani, ndio kwanza mlango wako tayari hayo njaa hiyo tayari hiyo.